Jeshi la polisi mkoa wa Manyara linamshikilia Evamary Thomas mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa kijiji cha Mawemairo, kata ya Magugu, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara kwa kosa la kukutwa na dawa za kulevya aina ya mirungi akiwa kwenye gari aina ya Costa linalofanya safari zake kutoka Arusha kwenda Babati. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP Benjamin Kuzaga amesema tukio hilo limetokea tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huu katika kizuizi cha magari Minjingu. RPC Kuzaga amesema mtuhumiwa huyo alibeba mirungi bunda 10 akiwa ameweka tumboni akijifanya mjamzito. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara. Naitwa Charles Mangwe.
Mnamo tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2022 majira ya saa 6 na dakika 15 huko katika kizuizi cha magari cha polisi Minjingu kilichopo maeneo ya kata ya Nkaiti, tarafa ya Mbugwe, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, jeshi la polisi katika upekuzi liliweza kumkamata mtu mmoja anaitwa Evamary Thomas. Huyu ana umri wa miaka 43, ni Mwiraki na ni mkazi wa Mawemairo Magugu. Huyu alikuwa kwenye gari namba T 246 DKY Costa ya kampuni ya Mesia ifanyayo safari zake kati ya Arusha na Babati. Huyo alikutwa akiwa na madawa ya kulevya aina ya mirungi bunda 10 ambazo alikuwa ameweka zote kwenye ndani ya suruali aliyokuwa amevaa kwa ndani, na kisha akavaa gauni refu juu ili kuficha asiweze kuonekana, aonekane tu kwamba ana tumbo kubwa au mjamzito. Na bunda zingine 5 alikuwa ameziweka kwenye mfuko mdogo wa rangi ya bluu na kuupakata. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu pia tuliweza kumkamata. Mahojiano yanaendelea kuweza kujua nani watumiaji na wapi anapata madawa haya ya kulevya. Labda nitoe wito kwa jeshi la polisi. Wito wa jeshi la polisi kwa wananchi wa mkoa wa Manyara ni kwamba wananchi tunaomba kwanza tuwashukuru kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Wanatusaidia sana na tumeweza kufanikiwa kupata taarifa hizo fiche na tumezifanyia kazi na tunashukuru mafanikio na nyinyi mmewaona. Tunaomba tu wenye vyombo wasiwe na kauli ya kuona kwamba wanaonewa au fikra kwamba wanaonewa tunapowasimamisha kwenye vizuizi vyetu vya ukaguzi au tunaposimamisha magari, kwa sababu mkoa wetu umepakana na mikoa jirani ambayo iko pia katika mpaka. Wajue kwamba nia yetu sisi ni kukagua madawa ya kulevya aina ya mirungi na vitu vingine ambavyo havihitajiki, lakini vile vile ni kuhakikisha kwamba hizo gari wanazozipitisha huko hazijabeba nyara za serikali au wahamiaji haramu. Kwa hiyo wanapoona hivyo watupe ushirikiano.